Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu.
Kw'ibwirizwa nshingiro rya Repubulika y'Uburundi nateza imbere agateka kazina muntu.
Evariste Ndayishimiye ameapishwa leo kama rais mpya wa Burundi baada ya kifo cha ghafla cha mtangulizi wake Pierre Nkurunziza. Lake Erie, Pennsylvania. Je, hatma ya Donald Trump itakuwa ipi hapa katika uchaguzi wa urais mwezi Novemba? Huku maambukizi yakianza kuongezeka tena China, tunaangazia masoko ambayo yanalaumiwa kuwa chanzo cha mlipuko. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Evariste Ndayishimiye ndiye rais mpya wa Burundi. Rais huyo aliapishwa leo ikiwa ni wiki moja baada ya kufariki kwa aliyekuwa Rais Pierre Nkurunziza. Awali Ndayishimiye alipangiwa kuapishwa mwezi Agosti, lakini mahakama ya katiba ikaamua hafla ya kuapishwa kwake ifanyike haraka ili kuziba ombwe la uongozi kufuatia kifo cha mtangulizi wake. Hii hapa taarifa ya mwandishi wa BBC Mercy Juma kutoka Nairobi.
Katika hadhira ya mamia ya wananchi na wageni mashuhuri, Rais mpya Evariste Ndayishimiye alikula kiapo katika uwanja wa Ingoma ulioko Gitega. Wakati wa hafla hiyo aliahidi kuhakikisha kuwa maslahi ya taifa lake yatapewa kipaumbele ikiwa ni pamoja na uwiano. Milio ya mizinga 21, ishara ya heshima, wakati akitia saini kiapo chake mbele ya majaji 7 wa mahakama ya katiba. Viongozi kutoka nchi za Kiafrika waliokuwepo ni pamoja na makamu wa rais wa Tanzania Samia Hassan Suluhu aliyeandamana na rais mstaafu wa taifa hilo Jakaya Kikwete. Miongoni mwa wengine waliokuwepo ni mawaziri wa masuala ya kigeni wa Equatorial Guinea na Congo Brazzaville. Janga la korona limekuwa likipuuzwa nchini Burundi chini ya utawala wa marehemu Pierre Nkurunziza ambaye aliamini imani ya dini inatosha kujikinga dhidi ya virusi vya korona. Na katika hafla ya leo ni watu wachache walioonekana kuvalia barakoa na suala la watu kukaa umbali wa mita 1 halikuonekana kuzingatiwa. Ndayishimiye ambaye aliteuliwa na chama tawala CNDD-FDD kumrithi Nkurunziza alitangazwa mshindi akipata asilimia 68 ya kura zilizopigwa katika uchaguzi wa mwezi Mei. Jitihada za upinzani kutaka matokeo yabatilishwe kwa madai ya wizi wa kura hazikufua dafu. Atahudumu muhula wa miaka 7. Kwa mujibu wa serikali, Nkurunziza aliyeongoza taifa hilo kwa miaka 15 alifariki dunia wiki iliyopita kutokana na mshtuko wa moyo. Ameliacha taifa lililotengwa kidiplomasia na ambalo halina ushirikiano mwema na wahisani. Anashutumiwa kwa utawala ambao uliendeleza ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na unyanyasaji wa upinzani, wanaharakati na vyombo vya habari. Maelfu ya raia wamekimbia nchi hiyo tangu jaribio la mapinduzi la mwaka 2015, wengi wakitafuta hifadhi katika kambi za wakimbizi za mataifa jirani. Mercy Juma, BBC.
Evariste Ndayishimiye ndiye rais mpya, lakini je, atakuwa na sera tofauti au ataendeleza zile za mtangulizi wake? Tunaungana sasa na mchambuzi wa masuala ya maziwa makuu ambaye yuko Dar es Salaam, Ezekiel Kamwaga. Bwana Kamwaga, tumeona kumekuwa na wawakilishi wachache kutoka nchi za nje wakiongozwa na Tanzania. Unadhani Ndayishimiye atafungua milango?
Bila shaka atafungua milango. Nadhani tatizo la kuwa na watu wachache ni ule muda ambao mahakama ya katiba ya Rwanda kuamua haraka kwamba Ndayishimiye aapishwe katika muda ambao viongozi wengi wa nchi za jirani pamoja na nchi za kimataifa zingine wangetegemea kwamba aapishwe, kwa sababu awali ilitakiwa aapishwe mwezi wa 8. Kwa hiyo kuna swala la taarifa hii ya haraka ya mahakama ya katiba ya Burundi, lakini la pili, usisahau pia kuna athari za corona ambapo si rahisi sana kusafiri kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo haya ni mambo mawili ambayo yamesababisha watu wasio wengi, lakini bila shaka yoyote, ili Burundi iendelee, ni lazima Rais Evariste Ndayishimiye afanye kila analoweza watu waweze kurudi tena kushirikiana na Burundi.
Naam, katika hotuba yake amezungumzia kuhusu haki za binadamu na kutaka walio nje ya nchi kurudi nyumbani, ila maslahi ya nchi kwanza. Kauli hii ni ya kuaminiwa moja kwa moja?
Kiongozi mpya anapoingia madarakani, mara nyingi watu wanakuwa na matumaini mapya, na ikumbuke kwamba huyu Ndayishimiye japokuwa anatoka chama hiko hiko cha CNDD-FDD cha Rais Nkurunziza, lakini alikuwa kidogo anahusishwa na kundi la kina Hussein Rajabu ambalo walikuwa pia hawakubaliani sana na namna Rais Nkurunziza alivyokuwa anaendesha mambo yake katika nchi ya Burundi. Kwa hiyo nataka kuamini kwamba Ndayishimiye atajaribu kusogeza watu wengine, na kauli yake ya leo ni ya kwamba mimi nataka kumpa benefit of the doubt kwamba angalau anaweza akataka kupata vitu vipya, kwa sababu angalau ana mashirikiano mazuri na watu ambao walikuwa wanaikosoa hata serikali ya Nkurunziza.
Na kwa hatua kama hizi upinzani utakuwa na nafasi gani kwenye utawala huu wa sasa?
Tatizo kubwa la Burundi ni kwamba kuna upinzani wa aina mbili. Kuna upinzani wa ndani ambao ni ile faction ya kina Hussein Rajabu ambao wao walikuwa ndani ya CNDD wakapata shida na Nkurunziza wakatoka. Kwa hiyo wao ni bado wapo na wana wafuasi ndani ya CNDD-FDD. Lakini sasa kuna chama kingine kile cha Agathon Rwasa ambaye naye pia ana watu wengi sana. Lakini bahati nzuri ni kwamba Ndayishimiye ana support ya jeshi la Burundi, anapendwa ndani ya jeshi la Burundi, na katika hali hii ambayo iko sasa hivi, hii support ya jeshi la Burundi itambeba katika muda angalau kidogo ujao. Lakini pasi na shaka yoyote ni lazima atafute namna ya kuwasiliana na vyama vya upinzani, kwa sababu upinzani ndani ya chama ambacho yeye anacho. Kwa hiyo namna pekee ya kwake kuweza kubaki madarakani muda mrefu na kuwa na mafanikio ni kuita pande zote mbili, na bahati ambayo Burundi wanayo ni kwamba katiba yao inaruhusu rais kukaa miaka 7. Kwa hiyo wana muda mrefu wa kutengeneza mambo yake, sio sawa na ilikuwa miaka 4 au 5. Kwa hiyo wana muda wa kutengeneza Burundi anayotaka.
Naam. Asante sana Bwana Kamwaga kwa maoni yako. Asante. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mahakama moja nchini Pakistan imetoa adhabu ya kifungo cha maisha gerezani kwa wanaume watatu ambao walishtakiwa kwa mauaji ya mwanasiasa wa nchi hiyo Imran Farooq mjini London mwaka 2010. Dr. Imran Farooq alidungwa kisu nje ya nyumba yake na watu ambao hawakutambuliwa. Polisi wanaamini Dr. Farooq, kati ya viongozi wa juu wa chama cha vuguvugu cha Muttahida Qaumi, aliuawa kutokana na uadui wa kisiasa kati ya vyama. China imetoa vitisho ambavyo haikuelezea dhidi ya Marekani kutokana na Rais Trump kuwawekea vikwazo baadhi ya maafisa wa Uchina. Hatua hizo mpya zinanuia kuiadhibu Beijing kutokana na jinsi inavyowabagua Waislamu wa Uyghur katika jimbo la Xinjiang, ambako wengi wao huzuiliwa katika kambi na inadaiwa kubadilishwa mawazo kiitikadi. Maafisa wa Uchina wanasema uamuzi wa Washington ulikuwa una nia mbaya. Ni miaka 5 sasa tangu DONALD_TRUMP ateremke kutoka ngazi ya dhahabu ya Trump Tower, New York City na kutangaza kuwa atagombea urais. Wakati ule wengi walimdharau wakihisi ni utani, lakini miaka 5 baadaye kura za maoni zinaonyesha kwamba huenda akafedheheka kwa kushindwa vibaya. Lakini kwa wengi pia walikosea pia hapo awali. Kitu muhimu sasa ni kuangalia jinsi atakavyofanya katika majimbo yasiyotabirika kama vile Pennsylvania ambalo limechangia katika ushindi wa Bwana Trump mwaka 2016. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Kura za maoni zinasema DONALD_TRUMP yuko mashakani. Ikiwa ni hivyo, basi hapa ni pahala ambapo huenda pakaamua uchaguzi, Erie, Pennsylvania. Wilaya ya wanademokrata wakereketwa ndiyo iliyochangia kumsaidia Trump kupata ushindi na hata kuwa rais. Wakati wa kifo cha George Floyd, umaarufu wa rais tayari umeanza kufifia. Bwana Trump amezidi kuharibu hali ya mambo kutokana na maamuzi yake kadhaa ya ajabu ajabu. Kwa mwanamkakati wa Republican Pennsylvania, Chris Nicholas, jambo hili limemfanya kuangalia kwa mtazamo mwingine.
The president sometimes fumbles when he be, playing in that game.
Mara nyingine rais huwa kama anababaika wakati hakuna haja ya kufanya hivyo.
Problems began when they used so much force to clear out Lafayette Square when he went to the church, the Episcopal Church,
Nafikiri matatizo yake yalianza wakati walipotumia nguvu kupita kiasi Lafayette alipokwenda kwenye kanisa la Episcopal huku akiwa ameshika Biblia na kujifanya kuwa yeye ni mtu mwenye nguvu na thabiti.
held up that Bible and tried to seem like he was a strong man in charge.
Nafikiri wakati ule ndio kuwashangaza baadhi ya watu, kwa nini anafanya hivi?
And I think that's when some people started to wonder.
Mmoja walioshangaa ni mwana Republican wa muda mrefu Erie, Judy Nelson. Siku zote huwa anashona barakoa kwa ajili ya hospitali ya eneo hili, lakini anahisi kuwa Hatompigia kura DONALD_TRUMP mwezi Novemba.
Sipendi tabia yake, nachukia jinsi anavyowafanyia watu, anavyowaita majina. Hana haja ya kufanya hivyo. Inamwonyesha kama ni mtu mjinga. Nafikiri ujinga sio kitu tunachokihitaji nchini humu. Tunahitaji kuwa pamoja, na hiyo si tabia ya kuwa pamoja.
Inaelekea Judy sio mtu pekee. Chuo kikuu cha Mercyhurst Erie kila siku kimekuwa kikichunguza hisia na maoni ya wapiga kura kuhusu Trump tangu aapishwe, na kile walichogundua kinaashiria kwa huenda rais akawa mashakani hapa.
What we found in Erie County is that
Kile tulichogundua katika kaunti hii ya Erie ni kwamba wapigaji kura wanapendelea sana juu ya jinsi Trump anavyosimamia uchumi, lakini sio wote wanaopendelea namna anavyofanya kazi yake kama rais. Nafikiri hiki ni kitu kisichokuwa cha kawaida, kwani mambo haya mawili huenda sanjari, lakini sio wakati huu. Nafikiri ikiwa hali itaendelea kama ilivyo kwa sasa, basi huenda DONALD_TRUMP akapata shida hapa Erie. Ukiangalia yote yanayotokea, kuenea kwa ugonjwa na kuporomoka kwa uchumi na sasa kuenea kwa fujo za kijamii.
Je, hii inamaanisha kuwa mgombeaji wa rais wa chama cha Democrat Joe Biden ndio ategemee kupata ushindi katika uchaguzi? Nafikiri wapigaji kura wengi kama Judy Nelson wana wasiwasi juu ya uwezo wake wa kufanya kazi.
People don't know what to do. They don't like
Watu hawajui wafanye nini. Hawampendi Trump, wanaogopa kumpigia kura Biden kwa sababu anaonekana kama hali yake Biden imebadilika, pengine ana matatizo ya kiafya. Nafikiri itategemea Biden atamchagua nani kuwa makamu wake ili kujua matokeo ya uchaguzi yatakuwaje.
Haya ni majira ya kiangazi, mandhari inaweza kubadilika jioni. Maji ya ziwa Erie yanasaidia kutuliza matatizo ya Marekani angalau kwa muda. Tusubiri tuone nini kitakachoibuka ifikapo Novemba, wakati wapigaji kura wa Erie na Wamarekani wote watakapopiga kura zao. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Karibu tena. Karibu miezi miwili bila maambukizi ya virusi vya korona, mji mkuu wa China Beijing umewekwa chini ya masharti ya kufungiwa tena. Masharti ya kutotembea yamerejeshwa tena kujaribu kudhibiti mlipuko mpya wa virusi ambao uliibuka wiki iliyopita na umehusishwa na soko kuu zaidi linalouza vyakula vya jumla. BBC inaangazia dhana ya hivi karibuni kabisa kuhusu vyanzo vya virusi vya korona na nini kinafuata kwa mamlaka za Beijing katika taarifa hii inayosimuliwa na Peter Musembi.
Mji wa wakazi milioni 11 katika mitaa ambayo muuaji wa kimya kimya asiyeonekana alichukua hatua zake za kwanza mwishoni mwa mwaka jana. Na katika makaburi ambako mwathirika wa kwanza wa athari zake za kufisha amezikwa, lakini miezi 6 baadaye bado chanzo halisi cha virusi hivi hakijajulikana. Wanasayansi wengi wanaamini masoko ya bidhaa mbichi chini hayana budi kutazamwa kwa makini. Virusi vilivyojulikana awali kuwa vimetoka kwa popo huenda vilihamishiwa kwa binadamu, wanasema kupitia aina nyingine ya viumbe. Je, wakazi wa Wuhan wanakula nyama za wanyamapori? Hatuna wateja kama hao, anasema. Mjini kote. Hata hivyo, soko hili linahusishwa na baadhi ya maambukizi ya kwanza ya virusi vya korona limeshafungwa. Wanyama wa porini walikuwa wanauzwa hapa, lakini vipimo sampuli zake sasa vimetupilia mbali kuwa ndio chanzo.
蝙蝠器械的洞穴 成为我们 的主战场。
Lakini kuna dhana nyingine. Kwa zaidi ya mwongo mmoja, Wuhan imekuwa mstari wa mbele kama mradi mkubwa wa kukusanya virusi vya popo kutoka kwenye mapango ya kale ya China. Matokeo yake, kuna majengo kadhaa duniani yaliyozungukwa na utata mkubwa kama ilivyo kwa jengo hili kwa sasa, katika kiini cha tuhuma za rais wa Marekani kuwa virusi vilichomoka kutokea maabara. Ndani, watafiti wamekuwa wakifanya utafiti kuhusu virusi vya korona na wakati mwingine kwa kutumia jeni kuvipishanisha virusi hivyo ili kuelewa zaidi, wanasema jinsi ambavyo janga linaweza kuibuka. Haya, dhana ya kuponyoka kwa virusi kutoka maabara imetupiliwa mbali na serikali ya China na baadhi ya wanasayansi kuwa dhana ya kizushi au ya ajabu isiyo na mashiko. Tunaambiwa kuacha kupiga picha. Katika televisheni ya serikali, uongozi wa maabara umepuuzilia mbali tuhuma za virusi kuponyoka.
这种说法完全是无中生有的。
Huu ni uzushi kamili.
在这之前，我们是 完全没有接触过、研究过 或者保 存过这 种病毒的。
Tulipokea kwanza sampuli zake Disemba 30. Kabla hapo hata hatukujua kuwa vipo.
实际上，我们也和大家一 样都不 知道这种病毒的存在。
Inawezekana vipi kuponyoka kutoka kwenye maabara yetu wakati hatujawahi kuwa navyo?
所以你都没有的东西，你怎么去泄露它呢？
Wanasayansi wameangalia muundo wa virusi vyenyewe. Kwa uhalisi ni mrundikano wa protini ambao isivyo kawaida ni vizuri kwa virusi vya korona vya aina hii ambayo inajifunga kwenye chembechembe hai za binadamu. Uchambuzi huu uliofanywa na wataalamu watano katika fani hii umegundua kuwa havikuwa vimeingiliwa kwa makusudi. Hatuamini kuwa mazingira yoyote ya maabara yanaweza kuwa na sifa hiyo, inasema, hitimisho ambalo sasa linakubaliwa kwa mapana yake. Lakini baadhi ya wanasayansi wanasema utafiti huo una kasoro na umeegemea kwa sehemu, unaenda sambamba na kanusho lililotolewa na maabara.
A possibility when a scientist should always keep an open mind.
Moja ya uwezekano huo umekuwa kuwa hili limetokea kwenye maabara. Unajua, kuna uwezekano, hatuwezi kusema haiwezekani. Na kwa wenzangu wanaosema kuwa si kweli, nashangazwa kidogo, kwa sababu huwezi kusema vipimo ni hasi, negative, na kwa hakika hapa hakuna aliyethibitisha kuwa si hivyo.
I'm a bit astounded because you can't say a negative, and certainly no one's proved a negative here.
China imekuwa ikijiendeleza chanzo cha dhana hii yenyewe, huku vyombo vya habari za serikali na maafisa wake wakionyesha kuwa virusi huenda vimetoka kwingine. Ni wazo linalopata nguvu zaidi Wuhan. Lilikuja kutokea Marekani, mtu huyu anasema. Wamepima mfululizo wake. Marekani ilikuwa navyo kwanza. Liu Oking, afisa wa zamani wa chama cha kikomunisti, alikufa kutokana na virusi hivi mwezi Januari. Katika kingo za ziwa la East Lake mjini Wuhan, na kutana na mwanaye Liu Payne. Amekasirika jinsi China inavyoshughulikia mlipuko huu, lakini anasema wito kwa jumuiya ya kimataifa unaleta matumaini madogo sana.
最终出来了一份报告。
Ikiwa China au Marekani zitachunguza matokeo ya mwisho, yatakuja kutoka kwenye kundi la wanasiasa. Itakuwa ni ripoti iliyoambukizwa na siasa. Chanzo cha virusi kwa sasa hakina maana yoyote kwangu.
就我来看，已经没有什么意义。
Huku kufungiwa kwa Wuhan kukifikia kwenye kumbukumbu, vikwazo vya sayansi na madai ya wanasiasa huenda ikamaanisha kuwa swali kubwa kabisa halitajibiwa kabisa. Virusi vya korona vilitokea wapi? Peter Musembi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Karibu tena. Kenya imefanikiwa kupata nafasi ya uwakilishi kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Katika duru ya pili ya kura, Kenya ilipata kura 129 dhidi ya Djibouti waliopata kura 62 baada ya kukosekana mshindi katika duru ya kwanza. Sasa Kenya itakaa kwenye baraza hilo kama mjumbe asiye wa kudumu kwa miaka miwili ijayo. Kupitia mitandao ya kijamii, viongozi mbalimbali wa Kenya wamekuwa wakidhihirisha furaha yao kwa hatua hiyo. Kupata ufahamu wa suala hili, tunaungana naye mchambuzi wa masuala ya siasa na diplomasia akiwa mjini Dar es Salaam, Abbas Mwalimu. Bwana Mwalimu, nafasi hii ina umuhimu gani?
Ina umuhimu kwa Afrika kuweza kupenyeza baadhi ya ajenda zake katika masuala ya usalama kwa Afrika, kwa maana ya tufahamu migogoro mingi inayotokea duniani kwa asilimia takriban 30 inatokea Afrika. Kwa hiyo na bahati mbaya Afrika imekuwa haipati uwakilishaji wa kutosha katika Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kwa kuweza Kenya kupata nafasi hii, maana yake sasa yale baadhi ya maslahi ya Afrika katika Baraza la Usalama yanaweza kufikiwa na hatimaye sasa labda changamoto ambazo zinaikumba bara la Afrika zinaweza labda kwa namna moja nyingine zikatatuliwa ipasavyo.
Hivi karibuni kumeonekana kuwa na mvutano kidogo katika baadhi ya maeneo ya Afrika Mashariki, hasa suala la usalama mpakani. Unahisi Kenya inahitaji sana nafasi hii ili kuweza kudhibiti zaidi hali ilivyo?
Ni kweli kabisa, na ndio maana umeona Umoja wa Afrika umeiunga mkono Kenya tangu awali na nchi nyingi za Afrika zilishaeleza kwamba zitaiunga mkono Kenya. Kwa hiyo Kenya kama Kenya yenyewe inahitaji nafasi hii kwa sababu inahitaji kuhakikisha kwamba eneo lote la Afrika Mashariki linakuwa ni eneo salama, hasa katika kuzingatia pembe ya Afrika imekuwa na changamoto ya masuala ya ugaidi, lakini pia hata migogoro katika nchi za Afrika kwa maana ya migogoro ya ndani ambayo mara nyingi imekuwa ikichangiwa na inayotokana na vipindi vya chaguzi vinavyotokea. Kwa hiyo kimsingi ni kura, ni ushindi kwa Afrika, ni ushindi kwa Kenya, lakini ni ushindi kwa maslahi mazima ya bara la Afrika.
Na mwisho pengine ilionekana licha ya kuwa bara moja kulikuwa na mgawanyiko kwa wale waliotawaliwa na Ufaransa dhidi ya waliotawaliwa na Uingereza. Kwa nini hivi?
Ni swala la maslahi. Ukiangalia kwamba kwa mfano nchi ambazo zimeiunga mkono Djibouti katika kura za awali, kwa maana raundi ya kwanza au mzunguko wa kwanza, utaona nchi za jamii ya Kiislamu kwa maana OIC, lakini pia nchi za zungumza Kifaransa, lakini pia ukiangalia nchi nyingine ambazo ni za Kiarabu. Kwa hiyo unaona ukitazama hizi nchi kwa namna moja ama nyingine zina maslahi na Djibouti, kwa sababu Djibouti ukiangalia imekaa eneo mkakati ambalo nchi nyingi za Kiarabu zimekuwa ikitumia kwa ajili ya ulinzi kwa maana ya maeneo yake ya visima vya mafuta. Kwa hiyo unaweza ukaona walikuwa wanatazama Djibouti kama eneo la kimkakati kwao ili waweze kuhakikisha kwamba wanaimarisha usalama wa kanda yao ile ya nchi za Ghuba.
Naam, asante sana Bwana Mwalimu kwa muda wako. Tanzania imepiga marufuku mashabiki kuingia uwanjani baada ya timu ya ligi kuu ya nchi hiyo kukiuka kanuni za usalama. Tanzania imeruhusu michezo yote kuendelea lakini kwa kuzingatia tahadhari za kuepuka maambukizi ya virusi vya korona. Mwandishi wetu Abubakar Famau anatuarifu zaidi kutoka Dodoma.
Huu ni uwanja wa Jamhuri uliopo hapa jijini Dodoma. Ni uwanja wa nyumbani wa timu ya JKT ambayo hivi sasa inafanya mazoezi. Lakini kuanzia sasa timu hii itakapokuwa na mechi, serikali imepiga marufuku mashabiki kuwepo uwanjani. Hii ni baada ya taratibu kukiukwa katika mechi ambayo imechezwa jana katika uwanja huu ambapo mashabiki walifurika na hivyo kuhatarisha afya zao kutokana na kuwepo kwa janga la korona. Lakini kwa upande wa mashabiki hili ni pigo kubwa sana, kwa sababu siku zote mashabiki wao wanaonekana kama ni wachezaji wa 12.
Nimelipokea kwa sababu kutokana hivi tuna nini hali ya ugonjwa huu wa corona, nalo ambalo ni jambo baya. Kwa mfano kama jana uliona hapo kwa kuna mechi kubwa tu hapo ya Yanga na nani na JKT, na uliweza kuona uwanja ulivyokuwa umejaa. Kwa hiyo kwa hali kama ile pia ni moja ya hatarishi yani kwa kiafya.
Walitazame kwa mara ya pili, kwa sababu wangetupa onyo, wakaweka mkazo jinsi hatua ambazo zinaweza zikachukuliwa, au hata ikiwezekana timu zetu hizi zikaendelea kucheza hata kama ukiwa kuna upungufu mkubwa wa mashabiki, lakini mradi zicheze hapa nyumbani.
Virusi vya corona sasa hivi watu wamebaki 66 nchi nzima. Kwa maana hiyo hali ya corona katika taifa letu iko vizuri, na hawa wagonjwa sio kwamba wako mtaani, wako katika huduma za hospitali. Kwa hiyo tuwaombe tu TFF waruhusu mashabiki waingie.
Ligi Kuu ya Tanzania ilisimama kwa muda kutokana na kuwepo kwa janga la korona, lakini hivi sasa imeruhusiwa kuendelea. Hata hivyo, kwa sasa mashabiki watalazimika kutafuta njia mbadala ya kuhamasisha timu yao ya nyumbani. Abubakar Famau, BBC, Dodoma.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kwa habari hizi hatuna cha ziada, usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi ni Esther Kahumbi, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, kwa heri.